Last week kuna clip ambayo zilisambaa huko Kenya. Msanii Zuchu alienda kuperform show na kuna ilianza maneno kidogo kidogo kwamba oh, hatumtaki, asio wasanii wa Kenya bwana, mnatunani sana sisi. Baadaye tena kwenye show tukashuhudia hayo maneno kwamba ana perform watu wanaimba wimbo wa taifa. Kama mdau wa sanaa unafuatilia mziki wetu Kenya, pia maneno yameanza muda mrefu, ulichokiona kwa Koyasa, nini ambacho umekiona kwenye sanaa ya Kenya na Tanzania?
Mimi nadhani hiyo haiko sawa kwa sababu unajua ni biashara, muziki ni biashara eh. Unategemeana. Kwa mbona wao wanatoa nyimbo na tunazisikiliza, kina nani hawa, kina huyu amefanya na Nasibu anaitwa nani sijui BM sijui kina Willy Paul kina wanafanya mbona muziki na sisi tunasikiliza.
BN.
Kwa hiyo hii ni biashara. Si biashara, mimi sioni tatizo lolote kama wao wakifuatilia muziki wetu na sisi tukifuatilia muziki wao. Kwa ukiona hivyo ni wale mashabiki wapumbavu tu ambao hawajui nini urafiki, hawajui jirani mwema, hawajui hata biashara inavyohitaji. Kwa hiyo tukisema sasa leo na sisi tusisikilize nyimbo zao, akija msanii wao tunaitaka sio kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi wamefanya kitu ambacho hakifai. Na kimsingi natakiwa tuhurumiane. Napenda siku zote nasema kila kazi yetu tunayofanya tukiwa tuhurumiane, tuvumiliane. Kila mtu ana shabiki yake ambaye amkubali Zuchu amwache na ambaye anayemkubali amwache pia. Kwa hiyo kila mtu ana yeah.
Nilikuwa nazungumza na MC mmoja jana akaniambiaje, hizi harakati za mtamaga zinatokea, unakuta labda waandaaji wa tamasha walimcheki labda msanii wa Kenya wakashindwa kuelewana, ikabidi sasa watafute option ili kumpata Zuchu aweze kunani.
Afu inakuwa kama najua hiyo ni kitu.
Unahisi sometime wa Kenya wenyewe hawavutii na hivyo vitu kama wanawadogosha.
Oya, huyo mbona oya, mwambie atoe nani? Land break. Mbona atoe kama land break yule kichaa mtakata hicho
Kitoa hicho. Unahisi wasanii wa Kenya wamezaraulika kwenye hili, maana tamasha lilikuwa fanyika kwao.
Hawajadharaulika. Unajua biashara si ni muziki, muziki ni biashara, ni kama biashara nyingine yoyote. Hauwezi kupeleka nini bidhaa sokoni ambayo haitoki brother. Unaelewa? Zuchu ana magoma mazuri, amefanya vizuri sana Kenya, East Africa nzima. Kwa hiyo wao mapromoter wanaangalia, mimi hapa nimlete nani nifanye biashara nzuri zaidi. Umeona Zuchu anafaa. Sasa kuna tatizo gani?
Yeah. Kwenye hili
Kuna tatizo. Kwa hiyo kinachotakiwa wasanii wa Kenya wajitahidi watoe mangoma mazuri ya hiti, ya wafanye wale mapromota wa kwao wasiwape show kina Zuchu.
Makali.
Waone ah, no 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 no, hata wewe nani unafaa huyu huku Kenya. Umeelewa?
Yeah.
Wakiona kama promoter ameona paka anamfanya Zuchu, ina maana promoter ameona itamlipa zaidi nani? Zuchu. Unaona kama unavyoona juzi lile ligoma la Mbosso, siku ilikuwa sio mchezo wa nini, kuna siku nimeona Kenya huko huko.
Yeah, sure.
Ilikuwa mambo ya mpira
Power.
Power.
power, umeona kwa ni ligoma ambalo limebebwa uwanja mzima unalikubali.
Wao wenyewe tu.
Sasa kwa niambia promoter akimuita nani Mbosso akifanya show nyie mchukie. Sasa hamna kitu kama hicho.
Kwa sio biashara.
Miaka ya nyuma zamani bro, sisi Tanzania tulikuwa tunasikiliza muziki ya Uganda na Kenya. Sasa nakumbuka labda
Kweli, kweli.
Yeah.
tule kama mlikuwa wadogo.
Kina Nameless wale, kina Jua Kali.
Nameless sijui na sisi yani kikuasa ndo yani nilikuwa lakini basi tulisikiliza na tulivumilia.
Noma. Yeah, kweli.
Kwa kila kitu kina nyakati zake.
Yeah.
Kwa hiyo nao wavumilie, watengeneze muziki mazuri, yakishika vizuri hakuna shida mbona. Na sisi soko letu litakufa, itabaki alafu. Kwa sasa hivi inabidi wavumilie, wanunue tu bidhaa yetu.
Yeah.
Mwaka jana nilimuona nani msanii wa Kenya huyu Willy Paul alizungumza neno fulani hivi kuvamia siku kwenye stage na mambo kama yale na nini, nikie mpaka Diamond akacancel kufanya show yake.
Perform.
Baadaye tena nimemwona leo anazungumza, oh, mimi bana kama ni pambano si mume wake na Zari, mimi siwezi kupambana, labda namtaka Diamond. You think washikaji wanatafuta sana kiki na wasanii wetu wa Bongo au ni nini hasa unavyoona?
Sasa mbona ni sema ambayo ina content kubwa, wakitengeneza beat nini beef lile tutapata content na nini na nini. Ni kitu kizuri, mradi tu asivunje sasa sheria, sio matusi, sio nini, lakini haina tatizo lolote.
Yeah.
Kutengeneza kiki kwenye muziki, muziki unajua unataka attention na nini na nini.
Yeah, sure.
Na yeye ameona ni sehemu ambayo akigusa kidogo ina boost. Kwa mimi siwezi kukataa. Unajua Nasibu ni nasema ni jumba la attention, ni jumba la kiki, ni dude kubwa.
Yeah.
Kila mtu analishambulia, huyu atalishambulia, atalishambulia kwa sababu anajua wakigusa pale ni sehemu ambayo itawafanya nao waonekane.
Huyu ni msanii wako?
Bwana, njoo. Njoo bwana. Njoo kwa sababu njoo kwenye kamera eh. Wewe sasa hebu geuka kamera sikumulike.
Wewe vipi? Geuka huko. Eti mzee.
Bwana, mbona kama umekasirika kweli? Wewe si msanii. Eh bwana, na wewe vipi?
Tuambie mzee vipi?
Huyu atakuwa Doto. Doto unajua ana back bench, yaani nini wanasemaga back bench, back nini? Sabu, ana sabu, yani ana sabu zake zimetulia.
Sawa.
Siku Dogo Rema akichua anatoa mziki.
Anatoa mmoja mmoja.
Hii sasa sije bwana. Kwanza ukitaka kujua msanii kakasirika, angalia na macheni mazito hayo. Angalia. Cheni mpaka anabadilisha rangi ya nguo. Ya.
Mzee, tuambie, wewe kitu gani hasa ambacho kimekuleta kwa Issa ndugu yangu?
Bwana.
So ni support tu. My brother ananipa support, support nzuri, so amenipokea kwa upendo, ndio mtu wa kwanza kunipokea.
Sio kidogo.
Nimekuja hapa kabla ya mjomba Doto, nikakutana na my brother Issa Tambuu. Of course ananilea vizuri, yani nakula vizuri tu, japokuwa niko Black Benja, Nakula vizuri, nauli napata ni shilingi 5,000 10,000, alhamdulillah, nisichumie dhambi yani.
Yeah.
Napata hiyo hela.
Umetokea wapi?
Bwana, mimi nimetokea sehemu fulani inaitwa Kurasini Shimo la Udongo, karibu na yadi ya JSM.
Ah, wewe kule ndo unakoishi?
Ndio nilipotokea.
Ah, kwa nini umechagua hapa?
Kule nimeondoka sababu ya bomoa bomoa pia, nikaona nije kutafuta support huku, ila kilichoniondosha kule zaidi pia ni bomoa bomoa. Makazi.
Wasanii mmekuwa wengi sana hapa. Nimeona pia jana kila siku mnaongezeka hapa. Sasa muone kama lebo mnaizibia sasa.
Bwana, kinachofuata vitu tunawapa ubwabwa wale. Doto mwenyewe ana hela, ananiacha mzigo, ananikimbia. Hapa kanikimbia, simu tu zinaita. Leo bado mtaniua jamani. Na mimi sio msanii. Mimi dini yangu inanikataza mambo ya muziki. Na wauliza jamani, mimi mkizunguka nyuma mnaona nini? Na wauliza zungukeni nyuma, wakienda ngao. Wakizunguka nauli tumeona msikiti. Ah, msikiti na muziki wapi na wapi? Haya, msubirini Doto pale.
Hebu tupe chochote kitu tuone, je, aliyomo yamo?
Yaliyomo yamo. Mapenzi unayonipa sijawahi kupewa, na raha unazonipa mwenzako nimenogewa. Oh mapenzi nishazama mazima na kutoka siwezi.
Vipi, mbona mnaguna?
Na nishazama kwa kina.
Au mumshauri Doto ni nguvu zihamie huku.
Huyo ana kitu.
Maana mnaguna tu. Bwana Doto angalia, sikiliza. Kwa hiyo mnataka kusemaje sasa?
Ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu.
Sasa mtafuteni Doto. Mwambie bwana Doto.
Bwana, pia nimependa, nimeona support ya Gigy Money, ametoa shout sana my sister Gigy Money. Amekuwa pia akinisupport na mimi pia ni moja ya mtu ambaye napenda nifanye naye kazi, yani kokote alipo my sister Gigy Money ajue kwa mdogo wake. I need your support, nahitaji support pia, naomba collaboration
Kwenye kuimba wewe na Dogo Rema. Nani mbadi kabisa? Kiusawa kabisa bila kupendelea.
Uhalisia. Hayo inabidi tumtafute Doto.
Hapo tumtafute Doto.
Tumtafute Doto. Tumtafute Doto kaenda Mbeya. Ngoja akirudi.
No comment.
Ngoja akirudi. Akirudi tutamwambia tumuulize.
Meneja mjanja sana. Issa, unaenda vipi issue? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama taifa zima sasa wanaangalia hapa ndo kama sehemu ya kutokea.
Na kuna namna yote mnapokea usumbufu labda mnapoona watu kila siku wanaongezeka wanaongezeka.
Haya, kawaida kawaida. Usumbufu ni kawaida.
Mpaka jana naona kama mkubwa amechukia hivi, amechoka.
Meneja akachanganyika kana kuku, anakwambia mmoja ananishinda kuku kila siku ananiua. Wewe kwanza unaonekana wewe mkimbizi wewe. Toka immigration.
Nimeiona ile.
Kuna chai ya rangi kila siku.
Ni kawaida, unajua. Unajua ni kitu kama mnaonekana kwenye mitandao na watu wanawafuata, mnafanya vizuri. Of course, kwa sababu wameacha kwingine kote wanawafuata nyinyi, mnaona mna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tunawashukuru, lakini inabidi watuvumilie. Unajua hatujawa na uwezo sawa kupakia watu wote wanaokuja, hawawezi.
Sio wote mnaweza kuwabeba.
Mimi nashanifahamu. Hapo hapa ni sehemu ya biashara. Unaelewa? Kwa tukiona watu ambao tunaweza tukakaa nao tukapiga story, basi naambia sawa, tuendelee na story.
Yeah.
Lakini mambo ya muziki sasa ni Doto ndo anayajua. Lakini mimi ukija bwana unasemaje? Mimi msanii, namba ya Doto ile pale, subiria Doto.
Subiri
Mkikubaliana naye sawa. Hapo ukitaka kula asubuhi ugali huko wa bure utakula.
Yeah.
Yeah.
Nimeona Ruger pia jana kaja hapa nikasema sasa
Bwana mimi mpaka niliogopa. Nikajua ni Kalapina, lakini nilivyompigia brother zangu Kalapina akaniambia, ah, mimi brother mbona niko zangu nimetulia Bunju. Nikaona huyu Kalapina Pro Max huyu. Ikabidi shuka kile vidole nikipandisha, lakini kimepata content kubwa sana. Nadhani nimekiona watu wanacheka sana.
Nimekiona.
Naambia, ah, huyu ndo atatuua sasa. Mbona akakasirika hivi? Kwanza msanii kanuna. Kachukua ile nikaficha jicho. Nikaona mama mama, mama. Msanii kabisa ficha jicho. Hata 9 10 yote kachukua sigari kakatakata na kiwembe. Nikaona ai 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 ai.
Aja vyeupe kweli.
Hivi kwa nini alikuwa analia? Aliambiwa nini mpaka akaanza kulia?
Doto sasa unajua Doto Makusi yule. Unajua Doto eh.
Ah.
Wewe unasemaje? Mimi basi sitaki msanii. Kwanza unaonekana mkimbizi wewe. Anakuja immigration, anakuja immigration.
Anakuja migration tena.
Anaambia mimi nimetoka Kigoma. Ah, wewe mkimbizi. Sasa unajua Doto ile miaisha yake ile. Kwa kama hujamzoea unaona da huyu jamaa kama ananilea ananisnitch, lakini kumbe Doto ni mtu wa mautani na nini na nini.
Yeah, kweli kweli.
Yeah, lakini kitu kimekwenda vizuri. Tunashukuru wana yeah.
Jana kapagawa.
Hivi.